Kwanza lazima tutambue kwamba mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi umebadilika, sio mchezo ule ambao unacheza kwa zamani kwamba huyu ni namba 2 basi atacheza kama namba 2, huyu namba 3 atacheza kama namba 3, namba 7 atacheza kama namba 7. No, sasa hivi tunacheza kuendana na mifumo na mahitaji ya mchezo, kwa maana ya mfano mzuri namna ambavyo Simba wanacheza. Wanapocheza wanapenda kutumia double pivot, kwa maana kuwa kuna viungo wawili wa chini. Lakini ukiangalia Babacar Sarr kwenye eneo hilo anakuonyesha yeye ni mchezaji ambaye anaweza kupartner vizuri na kiungo yoyote ambayo utamweka pale. Kwa nini anaweza kufanya hivyo? Ni kwa sababu unavyokuwa kwenye eneo la kiungo lazima uwe na vitu viwili, vitatu mpaka vinne ambavyo ni vya msingi. Cha kwanza uwe na first touch nzuri, la pili uwe na passing ability nzuri, cha tatu uwe na ball control nzuri, cha nne inabidi uwe na jicho, tunasema eagle eyed pass, jicho la kuweza kupiga pass sehemu ambazo hazitarajiwi. Ukiangalia hivi ni vitu ambavyo Babacar Sarr amekuwa navyo, nimeviona kwake kwa siku ya leo dhidi ya Tabora United. Ni one touch player. Kwa kama ni one touch player inamaanisha timu inakuwa na faida, kwa sababu wakati timu inaenda kushambulia ni rahisi, I mean timu imetoka kunyang'anya mpira kutoka kwa mpinzani, ni rahisi kufanya mashambulizi ya haraka ama mashambulizi yenye kasi ndani yake kwa sababu ya ubora wa Babacar Sarr kupiga zile one touch play. Ni rahisi sana kupiga zile pinpoint pass, ni mzuri pia kwenye kupiga long range pass ambazo zinakuwa na accuracy ndani yake, kwa maana zinakuwa na usahihi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Simba watanufaika kutoka kwa Babacar Sarr. Mbali na hapo, Babacar Sarr ni mzuri pia kwenye mipira ya juu. Tumeona haikuwa rahisi sana kwa Helio Balls ama ile mipira mirefu ambayo kina Najim, kina Daudi Milandu walikuwa wakiipiga, kina Elitie, kina Bikoko waliokuwa wakipiga ikivuka ule mstari wa katikati, kwa sababu ya uwezo wa Babacar Sarr kuweza kuwin mipira ya juu, ile composability yake, kwa maana utulivu ambao Babacar Sarr amekuwa nao, lakini pia uwezo wa Babacar Sarr kupokea mpira kwenye mazingira magumu ama mazingira hatarishi na bado akautunza ama akaulinda mpira usiweze kutoka kwenye himaya yake. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha ambayo Simba Sports Club watanufaika nayo, kwa maana uwezo wa kupiga pasi nyingi timu itapata kutoka kwa Babacar Sarr, uwezo wa kuintercept passes kwa maana zile pasi za chini, uwezo wa kuwin mipira ya juu watapata faida kutoka kwake, uwezo pia wa kuwafanya wapinzani wakose matendo mengi ya kuwa na mpira kwa sababu ya uwezo wa yeye kukaa na mpira muda mrefu na kuintercept. Hivi ni vitu ambavyo Babacar Sarr atanufaika, Simba atanufaika navyo kutoka kwa Babacar Sarr.